Mabaharia hao raia wa Comoros walikuwa katika safari ya siku 2, japo katika safari yao mambo yakabadili mienendo na wimbi kubwa likaharibu injini ya boti lao. Na kwa siku 22 mabaharia hao baada ya kupoteza njia wakasalia wamehangaika katika bahari ya Hindi bila maji wala chakula, hangaiko lililopelekea kufariki kwa mabaharia wanane. Hata hivyo, afisa mkuu wa hospitali ya walipolazwa kata ndogo ya Malindi, Job Gayo, amethibitisha kuwa raia hao wanaendelea kupokea matibabu na wapo katika hali sawa.
Otherwise, kwa upande wetu kama hospitali tunaendelea na matibabu, kile ambacho tunaweza kuwapa tunawapa. Hivi vitu vingine ambavyo tunaviita mahitaji vya kila siku kwa binadamu ndo hatuko navo, tungependa viongezwe, lakini kwa hali ya matibabu, lishe, nini nini tunawapatia.
Haya kijiri, ubalozi wa Comoros hapa nchini tayari umeanzisha mchakato wa kuunganisha raia hao na jamaa zao.
Kama suala maidi nimeulizia kutoka ningie hapa, maanake usiku sikuwaulizia kitu. Walikuwa na safari zao, alafu wamepata shida ya engine ya speedboat yao imeharibika. Baada hapo maji yamewachukua mpaka yamewapeleka huku Wasini. Kidogo yeye imewasaidia hao wagonjwa afu, yani wana recover kulingana na mawasiliano waliyofanya nao na famili zao, na family nao wameshukuru ushirikiano tumeupata.
Inadaiwa boti hilo lililokuwa na mabaharia hao, kati yao walikuwa wanawake wawili, mmoja akiwa mjamzito. Mabaharia hao walikuwa wanatoka kisiwa cha Nzwani wakielekea kisiwa cha Mayotte.
Na kutokana na safari yao pahali walikuwa wanaenda, si safari ya siku nyingi, ni safari kama ya siku moja. Kwa hivyo walikuwa na chakula cha siku moja ama siku mbili tu ndio kiweza kuwapeleka. Walikuwa ni wasafiri, si wavuvi. Hawa, kwa sababu hawakupatikana na vitu vya kiuvuvi, lakini walivyopatikana walipatikana kama wasafiri kwa sababu walikuwa na mabag. Na usafiri wenyewe kule Komoro ninavyofahamu ni island nne. Kwa hivyo ni kama huwa unatoka kwa island hii uende kwa island hii. Hakuna huwezi kuingia kwa town nyingine bila kupita ndani ya maji.
Dau hilo kwa sasa limefikishwa katika eneo la Watamu, kata ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi. Milia Kisienya, Mwanga wa Ebru.